Lakini sasa mema yako aina mbalimbali. Wema uko namna mbalimbali, lakini sasa kwenye Qur'ani wema ushakusanywa, lakini sasa wema uko namna tofauti tofauti. Kutoa sadaka ni wema pia, kumsaidia mtu ambaye hajiwezi ni wema pia, kumsaidia mtu kazi, mtu alikuwa afanya kazi ukamsaidia ni wema pia, walipwa. Lakini sasa hayo sisi tumeafilika, dunia ishatuvaa au tushaivaa dunia, lakini haya hayathaminiki vileo, yanaonekana ni mambo ambayo hayana msingi, au watu wanaona haya ni mambo madogo, lakini ndio yale ambayo yameelezwa katika Qur'an na ndio mambo ambayo ya msingi ambayo sisi tufanye. Kwa ndio maana Allah anatuambia kama utafanya wema hakuna malipo yoyote utakayolipwa isipokuwa ni mfano ule wema ambao umelipwa, eti umefanya. Lakini kinyume chake, kama utafanya amali mbaya, utafanya amali ambazo zisizomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa mwizi, ukawa uswali, ukawa mzinifu, basi lazima utalipwa kufuatana na kile ambacho unachokifanya. Leo hii huwezi ukawa mwizi ukalipwa thawabu za mtu aliosali au ukalipwa thawabu za swala, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiiba basi unalipwa kufuatana na mujibu wa ule uzi ulioiba. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujidhabiti sana katika kutenda wema, katika kufanya mambo ambayo yaliyo ya wema. Haya ndio yatakayetusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tofauti na hapo, basi tujihesabu tuna hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man daa ila hudan kana lahu min al-ajr mithlu ujuri man tabi'ahu. Mtume anatuambia yule ambaye atakayeita katika uongofu, katika jambo la kuongoka. Mfano hivi leo ukamlingania mtu hasali, ukamlingania akaanza kusali, basi na wewe Mtume anasema unalipo ujira sawa na yule mtu aliosali. Kama ilikuwa yahukumia kupata thawabu 10, basi na wewe walipwa thawabu 10. Mtu alikuwa anakunywa pombe, basi ukamnasi, ukampa nasa, yule bwana akaachana na kunywa pombe akaingia katika ibada ya Allah, basi walipwa thawabu sawa na yeye. Kwa sisi katika maisha yetu lazima kupeana nasaha, Kuongoana, kuongozana katika kheri na sio katika mambo mengine. Una ndugu yako avaani na ibada ya Allah, ana habari zingine za kidunia, basi mnasihi. Kuna thawabu pia hata kumnasihi ndugu yako. Ndio maana Mtume katusisitiza kwamba yule atakayelingania katika kheri, basi na yeye analipwa mfano wa kheri ya yule ambaye alomlingania kwenda kufanya ile kheri. Kwa hiyo ni mujibu kwetu sisi kuongozana katika yale mambo ya kheri. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah atuhimiza kwamba tusaidiane katika kumcha Allah na katika kutenda wema. Kwa nini Allah tusisitiza hivi? Kwa sababu kama tutasaidiana katika uchaji na katika kufanya mema, basi ni mwongozo mzuri wa kwenda kufaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah akatukataza tusisaidiane katika mambo mabaya na katika